Viongozi wa misikiti mkoani Mtwara wametakiwa kuhubiri amani kwa waumini wao ili kukemea vitendo vyote vinavyoashiria na kupelekea uvunjifu wa amani hapa nchini. Wito huo umetolewa mkoani Mtwara na Sheikh Abdalla Ali ambaye ni kadhi wa mkoa huo katika mkutano maalum unaohusisha Baraza la Waislamu BAKWATA wilaya ya Mtwara na viongozi wote wa misikiti manispaa ya Mtwara Mikindani. Martina Ngulumbi kutoka Mtwara ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano wa siku moja kati ya Baraza la Waislamu BAKWATA wilaya ya Mtwara na viongozi wote wa misikiti wilayani humo, ajenda kuu ikiwa ni kujadili namna bora ya kulinda usalama na amani ya nchi. Akizungumza katika mkutano huo, kadhi wa mkoa wa Mtwara Abdalla Ali ametoa wito kwa viongozi wote wa misikiti mkoani humo.
Natoa wito kwa maimamu wote ambao waliokuwepo katika mkutano huu na wale ambao hakuwepo katika mkutano huu, karibu wa wilaya mzima au mkoa mzima, kuwahimiza wale wafuasi wetu wa nyuma, wale ambao wanatufuata ndani ya ibada zetu, basi ili nao pia wawe na mshikamano na upendo wa kupendana wenyewe kwa wenyewe na kupendana, kuipenda nchi yetu, kupenda maendeleo ya nchi yetu, ili kwa kufanya hivyo basi itakuwa sisi tutazidi kufikia mahala pazuri. Wote ambao wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndio tunayemwabudu, basi na dua zetu sana zielekee katika kuomba amani ndani ya misikiti yetu. Wakati wote huu tudumishe kuomba usalama na amani ndani ya misikiti yetu kwa dua mbalimbali na kwa viongozi wetu pia wanayetutawala. Mwenyezi Mungu adumishe amani pamoja na usalama juu yao na awaongoze katika fikra ambazo zilizokuwa sahihi ili tufikie katika mahala pazuri.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa misikiti mkoani Mtwara walioshiriki katika mkutano huo wameunga mkono wito huo na kusema,
Wote kama Waislamu tuna jukumu la kuilinda amani na kuitetea amani ili iwepo katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa wetu wa Mtwara, hata wilaya yetu ya Mtwara Manispaa. Kwa hiyo hakuna wa kumtoa katika swala zima la amani, kwani inapokosekana amani hata watoto wetu hawawezi kwenda shule, hata sisi wenyewe hatuwezi kuabudu, wala madrasa hazitowepo na hakutokuwa na kitu chochote kile. Kwani tunaona katika nchi za wenzetu, tunaona leo yanayotokea Kibiti, tunayalaani na sisi tumefanya dua maalumu kabisa kwa ajili ya kulaani yale ambayo yanatokea, na tutafanya dua za aina mbalimbali ili Mwenyezi Mungu ayaepushie mbali yale yanayotokea, kwa sababu sasa hivi hakuna kuswali kwa amani kule Kibiti kwa Waislamu wenzetu, na wala hakuna jambo lolote lile ambalo linafanyika katika hali ya amani.
Hata sisi Waislamu tuhubirie hiyo katika misikiti yetu, madarsi zetu, sawa. Na hali kadhalika hata jamii nyingine upande mwingine wakae kwa upande wao, waambie waumini wao, walisimamie hilo. Na wakati huo huo serikali iko pamoja na sisi kama wananchi kuhakikisha amani ile inapatikana, kuliko kama sisi tutakuwa tunaona kwamba serikali ndo wenye majukumu zaidi kusimamia amani kuliko na hata sisi wananchi wenyewe.
Tunapasa kushirikiana Waislamu wote, viongozi wetu wa Kiislamu, viongozi wetu wa serikali, kuleta nchi yetu ushauriano na kuleta amani na utulivu katika sehemu yetu. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie pia rais wetu na viongozi wetu wote, twende katika kujenga nchi yetu.